Mtazamaji na mfuatiliaji wa Tangaone TV, matangazo ya moja kwa moja, tuko hapa tukiendelea kukuletea matukio ya moja kwa moja katika viwanja vya CCM Mkwakwani, ikiwa leo ni ugeni mzito wa Mheshimiwa Mama wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ambaye punde tu atakuwa hapa akihutubia ama akizungumza na Wanatanga. Tutaenda kupiga stori mbalimbali na watu waliokuwa hapa. Naona wengine wanakimbia. Kameramani, njoo tuzungumze na wananchi ambao wamekuja kwa ajili ya kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kweli Mkwakwani anapendeza, geti hilo tayari limeshafunguliwa kwa ajili ya watu kuchukua nafasi zao. Tangaone TV tuko hapa, matangazo ya moja kwa moja kabisa yanaendelea kujia kupitia chaneli yetu ya online television. Natafuta mtu wa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na ugeni mzito wa Mheshimiwa Mama ambaye dakika chache atakuwa hapa akiongea na wana Tanga. Watu ni wengi sana tayari, mageti yote yako wazi, watu wanaingia kwa sababu ikishafika saa 8 mama atakuwepo amefika. Kwa hiyo mageti yote yako wazi ili kuwaruhusu watu waingie, kuepusha ile mutafaruku. Magari ya ulinzi na usalama, lakini ambulance kwa ajili ya wagonjwa dharura emergency tayari pia wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kabisa. Endelea kutufuatilia Tangaone TV, tuko hapa katika viwanja vya Mkwakwani. Maeneo yote barabara zimefungwa kwa ajili ya jambo ni moja tu, jambo ni mama, jambo ni rais, jambo ni kujaza uwanja. Na sisi Tangaone tumekiri kwamba hatuwezi kuacha isipokuwa tutakuletea karibu yako. Tutafuta mtu kidogo mwenye sura ambayo haina madeni mengi, huyu anaweza akatuelezea kwa furaha ujio wa Mama Samia Suluhu Hassan katika viwanja vyetu hivi vya leo. Mzee, salamu alaikum. Vipi hali yako?
Poa poa.
Mama mazuri.
Mama mazuri sana.
Majina yako ni nani mzee wangu?
Mimi naitwa James Peter Munchanda.
Watokea wapi?
Natokea kwa Kaeza Donge.
Donge. Mzee, furaha yako kiasi gani leo mapokezi ya Mama Samia Suluhu Hassan?
Ni kubwa mno mno, haiwezi kueleza.
Waweza ukaelezea mambo makubwa aliyofanya mama yetu?
Makubwa sana, makubwa mno, na ndio maana wewe mwenyewe ni shahidi watu walivyojaa.
Ndio, ni kweli, kwa sababu ya mapenzi ya mama.
Huu umati huu kwa ajili ya mapenzi ya mama.
Sawa sawa,
Alichokifanya hakifichiki, kinaonekana.
ndivyo. Sawa sawa,
Mambo ni mengi, yaani hata ukielezea hapa tutakesha.
ni kweli.
Wewe labda tuseme tu mama mawili matatu kwamba mama amejitahidi, madarasa mengi, vituo vya afya, barabara, ni mengi, ni mengi sana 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 sana.
Sawa sawa, ndivyo, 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 vitu vingi sana. Sawa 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 sawa,
Kwa hiyo mimi niishie hapo, nakisema tu Mungu ampe maisha marefu, azidi
ndio kutufanya mazuri zaidi.
kufanyia mazuri na hasa hasa mitano tena.
Sawa sawa, mitano tena. Haya, wazee wangu hawa wa Chama cha Mapinduzi wakiwa wapo hapa katika viwanja akisema kwamba aliyofanya mama ni mengi, ibaki tu kusema kwamba mitano tena ili aendelee kufanya kazi yake. Niko hapa, usikae mbali, niko hapa sizikati kamera zetu, matangazo ya moja kwa moja mpaka kila mtu aweze kutuambia furaha yake. Vijana wa hamasa hao kutokea Pangani nao wapo katika maeneo haya. Jambo ni kubwa sana, jambo ni moja tu mkoani wa Tanga leo. Tanga tumeifunga kwa ajili hiyo. Kameramani wangu tusichoke, tuzungumze na watu. Habari yako mzee? Kwema kabisa, mambo mazuri.
Kwema, nashukuru.
Hebu tajie majina yako.
Kwa jina naitwa Shabani Rashidi Mbaruku almaarufu Kifimbo, ni kada wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga.
Ndio, mkoa wa Tanga. Watokea katika wilaya gani?
Natokea katika wilaya ya Tanga, kata ya Msambweni.
Mji la Tanga hii mjini. Waelezee watu furaha yako ya ujio wa Mama Samia leo katika mkoa wa Tanga.
Na furaha sana kwanza kutokana na kujitokeza kwa watu, ni jinsi gani Watanzania hususan watu wa Tanga walivyomkubali mama.
Ndio, ndio, sawa sawa.
Kwa kweli haijawahi kutokea. Kwa sababu gani nasema haijawahi kutokea? Soko la Tangamano hakuna watu wabishi kama soko la Tangamano, lakini jana baada ya kuwatangazia wafanyabiashara wa Tangamano, kwa kweli nashukuru wamejitokeza wafanyabiashara 1200 na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, kwamba ni jinsi gani wamevutiwa na mama na ni jinsi gani wamekubalika na wamekubali utendaji wa mama.
Ndivyo, ndivyo. Allahu akbar, mashallah. Sawa sawa, ndio.
Kwa kweli tunasema Mwenyezi Mungu na amweke rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ikibidi hii miaka 5 inayokuja hata ikiisha kwa haya anayofanya katika nchi yetu, na ongezewe mitano ili tuone ni kitu gani huko mbele Watanzania watanufaika nacho zaidi, kwa sababu sasa hivi tunaona Bandarini, tunaona barabara kama Tanga Pangani Sadani mpaka Bagamoyo.
Amina. Ndio, ndio, ndio. Ehe. Sawa sawa,
Barabara ile ni kilio cha muda mrefu kwa watu wa Tanga, lakini ametoa fedha kuhakikisha barabara ile inaisha.
Sasa
Lakini ukiacha hapo, wafanyabiashara wa Tangamano hawajawahi kupewa mkopo kutokana na hawana vigezo vya kupewa mkopo. Lakini mama alivyoingia madarakani kwa kigezo cha kizimba ile eneo lake tu, mtu amechukua milioni 3 mpaka milioni 2 CRDB benki. Lakini ni jinsi gani mama amewathamini wafanyabiashara wa hali ya chini.
Sasa
Kwa hiyo kwa hilo tunampongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan na Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuwa na moyo huo huo na aendelee kuwafanyia mazuri watu wa Tanzania.
Amina. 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 Moja kwa moja tuko hapa Tangawani. Huyo ni kada wa Chama cha Mapinduzi Tanga mjini, akiwa anatokea pale Tangamano, ikiwa yeye naye amekuja kuhakikisha kwamba anaungana na juhudi za Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Watu ni wengi sana, niko na mzee wangu hapa. Mzee, habari yako?
Nzuri, salama tu.
Kwema kabisa.
Kwema. Mimi nilikuwa nataka nionane na huyu mama kwa sababu matatizo haya na mwaka wa tatu toka 2020 nimegongwa na gari sipati majibu yangu hadi sasa hivi.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka nimuone, lakini naambia si rahisi kumpata. Sasa sijui itakuwaje.
Usijali, kupitia media zetu na vyombo vya habari inshallah utampata na utafika katika sehemu na utapata mahitaji yako.
Kwa sababu mpaka sasa nimeanzia kwa RPC, kwa mkuu wa mkoa, kwa sijui mkuu wa wilaya, sijui RPC, sijui nani mwenyekiti wa CCM, mpaka sasa hivi nikaenda mpaka TIRA Arusha, majibu sipati. Sasa hivi pia kesi yangu imepelekwa usuluhisho nani Dar es Salaam. Sasa hivi napigia simu ili kujua tatizo ni nini, hawanijibu. Mpaka sasa hivi nani ofisa wa TIRA Arusha ndo kanipigia simu, kanipa namba hapa kwamba nimpigie, nena nampigia simu haita hapokei. Sasa sijui nifanye njia gani. Ili nitaka kuja kuona na mama kama kuna uwezekano.
Inshallah.
Kama hakuna basi nimerudi nyumbani.
Basi wewe endelea kubaki hapa nasi na sisi Tangawani TV tunahakikisha kwamba litafika sehemu husika.
Sasa kama kuna uwezekano nipige picha na wewe mama anione.
Picha zako zimefika inshallah.
Haya, asante.
Endelea kuwa nasi.
Haya bwana.
Haya, mtazamaji Tangawani TV, matangazo yetu yanaendelea. Tuko hapa katika uwanja wa Mkwakwani CCM ambapo leo Mama Samia Suluhu Hassan anakuja kuzungumza na Wanatanga, anakuja kuzungumza na mkoa wa Tanga hapa katika viwanja vya CCM. Bado watu wanaendelea kuingia, mageti yote yako wazi. Tazama namna ambavyo leo Tanga imenawiri. Mama zangu na baba zangu wamevaa kijani, njano, nyeusi, anasema Tanga yetu, Samia fahari yetu. Mama, habari za muda huu?
Salama.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, tuko live Tangawani online television hapa. Hebu elezee watu furaha yako ya ujio wa mama leo katika mkoa wetu. Waelezee watu furaha yenu ya ujio wa Mama Samia.
Sisi tunashukuru mama ametutembelea, ni jambo zuri.
Ndio.
Mama ndio kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wake.
Sawa sawa. Haya, watu hao wakiwa wanaelezea furaha ya ujio wa mama, wamependeza kweli kweli. Leo Tanga sio ile ulioizoea, leo ni Tanga nyingine. Tanga ina nuru ya Mheshimiwa Rais akiwa anafika hapo. Amesema furaha yao ni kubwa sana. Khairiyya TV, matangazo yetu yanaendelea kukujia hapo hapo, kwa hiyo usikae mbali. Hapa Mkwakwani tunapita kona tu kona kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Wanatanga kuhusiana na ujio wa Mama Samia Suluhu Hassan.